Tuende kwa Charles Onyango.
Bwana we Mabululu.
Mabululu, muda ni wa kwako. Karibu sana. Karibu sana.
Na Charles anajiweka sawa.
Anajiweka sawa. Tuambie Kenya kukoje?
Charles Onyango Mabululu. Ni Charles Onyango Mabululu ndio huyu hapa.
Yes. Habu, karibu mtu ongea na Charles.
Charles.
Yes.
Kwanza tuambie hali ya Kasarani iko vipi kwa sasa kuelekea mchezo huo wa baadaye baadaye muda mfupi kutoka sasa tu ambapo Kenya watakuwa wakiwakaribisha DRC na hii ni karata ya kwanza kwa Kenya.
Ndio mwanzo tu, mashabiki walianza kuingia mapema, manake tuliona foleni ni kubwa sana nje tu ya uwanja, sio karibu sana na Kasarani, lakini ni kama kilomita 3 hivi mbali. Foleni zilikuwa kubwa, lakini mashabiki tayari wameanza kuingia, mashabiki wameanza kuingia, mashabiki wameanza kuingia, na ifikapo kama saa 8:30 hivi nadhani uwanja utakuwa umetapika kabisa, manake ilikuwa ni sold out baada ya siku 2 tu tiketi kutangazwa rasmi na kamati andalizi ile ya Kenya pamoja na ushirikiano wa CAF, na baada ya siku 2 uwanja tiketi zote zilikuwa zimeuzwa, sio tu VIP, VVIP, lakini pia tiketi zile za kawaida ziliuzwa na mashabiki wakaweza kununua tiketi hizo. Kwa hivyo dakika kama 30 hivi kabla mchezo kuweza kuanza rasmi, uwanja natumai utakuwa umejaa kabisa. Ile tunasema furifuri unafurika uga huu wa Kasarani.
Charles, kwanza ukiachana tu na swala la tiketi kuisha, imeelezwa kwamba kuna zawadi nono ambao wachezaji wa Harambee Stars tayari wametangaziwa. Hem, tuambie kwanza kuhusiana na hii zawadi iko vipi na imekuwa ikizungumzwa sana katika mitandao ya kijamii.
Kweli Rais wa Kenya Daktari William Ruto hiyo jana aliweza kutembelea kambini mwa timu ya taifa ya Harambee Stars kukutana nao siku moja tu kabla mchezo wa leo, na aliweza kutoa ahadi, tunaweza kusema ni ahadi nono, ama aliweza kutoa ahadi ya kuwapa tu motisha wachezaji wale, na kwa ahadi ile ya Rais William Ruto, ahadi ile ya Rais William Ruto ni kwamba kila mechi wanashinda timu ya taifa Harambee Stars, kila mchezaji atapokea shilingi milioni 1 pesa za Kenya. Lakini pia iwapo watatoa sare katika mechi hizo, basi watakuwa wanapata shilingi 500,000, nusu milioni pesa za Kenya, iwapo watasare mechi yoyote ile, kila mchezaji, sio kitimu, lakini kila mchezaji. Lakini pia ahadi ya kwamba wakibeba mchuano wa CHAN wakiwa mabingwa wa CHAN, basi wakiwa mabingwa wa CHAN watakuwa wanapata shilingi milioni 600 pesa za Kenya. Kwa hivyo ni motisha tosha kutoka kwa rais wa taifa Mheshimiwa Daktari William Samoei Ruto ambaye aliweza kutoa ahadi hiyo hiyo jana. Lakini pia kuna ahadi ya kufika robo fainali ambayo ilikuwa ni milioni 60 pesa za Kenya, na kufika nusu fainali pia itakuwa ni shilingi milioni 70 pesa za Kenya.
Sawa, shukran sana Charles. Kwa kumalizia basi tungependa kufahamu vibe ya Nairobi mtaani kote huko, vibe ikoje kwa mashabiki social wote?
Na kutokea mjini tu, ikiwa katikati ya jiji kuu la Nairobi leo hii kulikuwa na bendera, kulikuwa na vibe kubwa sana manake baadhi ya mashabiki kwa kuwa wamevaa sare zao za timu ya taifa, lakini pia kila mtu nadhani leo mjini magari yote yalikuwa yanaelekea Kasarani.
Michuano hii ya CHAN inakujia kwa hisani ya Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. TRA, pamoja tunajenga taifa letu.